Tunakushukuru kwa kuendelea kustay na sisi kwa kuhakikisha kwamba unapata zote kali kutokea viwanjani. Bana, sauti unasikia naitwa Rehema Kavishe ambaye niko hapa kuhakikisha kwamba wewe unapata habari zote zinazotokea immediately kabisa. Bwana, unaambiwa kwamba kuna marekebisho ya kanuni yaliyofanywa na Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara chini ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Unaambiwa kwamba kocha mkuu na viongozi wa benchi la ufundi wanapaswa kuvaa sare maalum kwa benchi la ufundi. Endapo kocha mkuu atahitaji kuvaa sare tofauti, anapaswa kuvaa mavazi ya heshima na nadhifu. Endapo muhusika atakiuka kanuni, atachukuliwa hatua za kinidhamu yeye ama timu husika. Ndo kama hivyo kwamba mnatakiwa benchi zima la ufundi, kocha, kocha mkuu msaidizi, lakini daktari na wengine wote ambao wanahusika katika benchi la ufundi, basi wanapaswa kuvaa sare maalum katika timu husika. Endapo kocha mkuu atataka kuwa tofauti na wenzake, anatakiwa avae vazi la heshima na awe nadhifu. Yaani hakuna ambaye hajui kwamba vazi la heshima ni vazi la aina gani, ni suti na vitu vingine kama hivyo. Hatakiwi mtu kuja kama muuni katika viwanja ama katika mchezo fulani, natakiwa awe amevaa vazi la heshima kama yeye ni kocha, ama wawe na sare yao maalum ambayo kama timu watakuwa wameiandaa, lakini ionekane ni sare katika benchi zima la ufundi. Bana, kupitia marekebisho hayo ambayo yamefanywa bana, Haji Manara ambaye haishiwi, yeye ameposti marekebisho hayo ambapo yako katika maandishi kama unavyoona hapo, na kuandika Komando Kipensi, akaweka kiemoji cha mtu kama anashangaa fulani hivi. Hapo kwa wafuatiliaji wa soka hapa Bongo mtakuwa mshamjua Komando Kipensi ni nani bana. Huyu hapa ni Mwinyi Zahera, hiyo haifichiki kwa kuwa mtu ambaye anavaaga vipensi anapokuwa uwanjani ama na sehemu zingine, mara nyingi sana huwa ni kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera. Hivyo tunajua kwamba Yanga na Simba ni watani, hivyo Haji Manara kuandika hivyo hajampointi mtu yoyote, lakini hii inatuthibitishia kwamba huyu atakuwa ni kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera, yeye ambaye anapenda kuvalia vipensi. Kwa hiyo kazi kwake kwamba aidha avae sare na benchi lake zima ama atingilie suti kama ilivyotakiwa na shirikisho la mpira Tanzania, naizungumzia TFF. Ndo kama hivyo Manara ametupa dongo lake kwa wapinzani wake Yanga, akimuonyesha kwamba anayevaa vitu hivyo basi atakuwa ni Mwinyi Zahera. Kama wewe ni mfuatiliaji na unayemuona anayependa kuvaa vitu kama hivyo huwaga ni Mwinyi Zahera. Ndo kama hivyo, kama anataka atoe faini ama timu yake husike kutoa faini, basi aendelee kuingia uwanjani akiwa amevalia vitu ambavyo sio sare ama sio vazi la heshima, basi itamgharimu yeye ama timu yake, kwa yoyote yule, sio kwa Mwinyi Zahera peke yake, kocha yoyote yule ama benchi zima la ufundi ambalo watakuwa wamevaa aili mradi, basi itawagharimu kutoa ama kupigwa faini. Hii hapa ni Dream Online TV, Rehema Kavishe, nimeona nikusogezee mchongo huo, kwani sio kesi kama utajua nini kinaendelea katika mitandao mbalimbali ya jamii. Kama ulikuwa uijui hii, chukua kwa faida yako kwamba ndo kama hivyo marekebisho ya kanuni yamefanywa na bodi ya ligi. Stay tuned. Rehema Kavishe, Dream Online TV.